Mwambie wewe si mkubwa, toa albamu na wewe basi. Mwamba ameshatangaza kutoa albamu. Akitoa albamu na wewe usiku wake kandamiza albamu yake juu yake tu, afu tunachuana. Yaani sasa hivi ifikia tu tushindane kialbum. Unajua zile kwa sababu huku tumeshatoka kushindana vijimbo vijimbo kimoja kimoja huku. Kwa sababu huku tunamjua Mwamba ni nani ambaye anaweza kutoa nyimbo tatu na zote zikakaa sehemu moja.
Ah, Mwamba anajulikana.
Harmonize kwani uongo? Mara ngapi akashatoa? Katoa niwezi hapa. Hawaniwezi tena. Nana na Big anaweza. Down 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 iko wapi? Charlie.
Okay.
Katamu Charlie.
Kuna comment moja, jamaa mmoja amecomment anasema kwamba nitafurahi endapo kama nitaona Diamond Big yuko ndani ya album ya 31.
Wasongeshe tu, waweke mabando yake soon, mambo mazuri yanakuja.
Kwa hiyo wasanii wa Marekani wako wangapi kwenye album?
Wako wengi tu. Wa Nigeria au Marekani, Afrika Mashariki hapa, Magharibi, Asia, wako wengi tu. Kuna chuma kutoka Morocco hapo ipo ndani.
Marekani. Ah, chuma kutoka Morocco.
Hicho kidogo na kudogoza dogoza kwa sababu simemwona pale kwa ndege anapiga piga paza paza sauti.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
E bwana, mambo yako ni fire kinoma noma, au sio? Yani mambo ni moto kweli kweli. Ni kwamba mwanamuziki Harmonize anaandaa albamu yake, na kama ulivyoona amezungumza ama ameshare kwenye Insta story, yani kwenye Instagram yake pale, akasema kwamba hayo ni maandalizi ya album na hiyo album inaitwa 31 album, au sio? Wengi wamejiuliza kwa nini 31 album. Labda Harmonize ameona nini mpaka aite jina hilo la hiyo album. Kwa hiyo nikaona nije hapa nizungumze na meneja Dingano, kama mnavyoona yeye kama semaji la Konde Gang, semaji la Harmonize, azungumze kuhusu ujio wa albamu ya Harmonize ya 31. Bwana meneja Dingano, hali gani?
Fresh.
Naona unyamwezi kama wote, au sio bwana?
Namshukuru Mungu. Yes.
Vipi ndugu yangu Kiduku, kiko fresh?
Kama unavyoona.
Naona kina shine hapo.
Kawaida.
Sawa. Bwana, twende moja kwa moja sasa tuzungumze ama tufanye mahojiano na meneja Dingano kuhusu maandalizi ya albamu ya 31 ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Meneja Dingano anakwenda kutupa ufafanuzi ndani ya channel yako pendwa kabisa hii PTV Tanzania. Bwana, hongereni kwanza kwa hilo.
Fresh.
Naona mambo yako ni fire kweli kweli.
Yaani albamu wazungu ndio kila kitu. Sasa Harmonize anavyotoa albamu nyingi kama hivi, kwanza inamsaidia vile vile kimziki wake. Sawa bana. Pili, inamsaidia vile vile kujulikana kimataifa. Tatu, hata kama akiulizwa kuna interview yake kwa mbele, una albamu ngapi? Akisema albamu 7 au 6, mzungu anapiga makofi, anajua yes, wewe kweli kidume una akili ya kuchora muziki. Lakini una miaka 20, si ndio bana? Una albamu moja, wanakuwa ni mvivu wa kufanya kazi, kwa hao hawezi kufanya kazi na wewe.
Kwamba miaka yote na album moja.
Wewe maana yake ni mvivu wa kufanya kazi, hauna madini.
Okay. Kwa hiyo kwenye hii album collab ngapi?
No comment.
Hamna collab.
No comment. Nimekuambia nitaizungumzia baada ya kupata kila kitu. Nikisema nizungumzie sasa hivi hapa ndo yale yale unawaambia, unawaaminisha watu mitandaoni, kumbe kitu haki iko kitu mimi siwezi kufanya. Yaani albamu mnatakiwa muwe na ladha tofauti tofauti.
Kwa hiyo Chris Brown yumo.
Albamu mnatakiwa muwe na ladha tofauti tofauti. Chris Brown, Drake, nimekuambia muda ukifika nitazungumza, ila kwa sasa hivi siwezi kuongea chochote kwa sababu hata bado sijachungulia hata robo.
Kwa hiyo zile ahadi ambazo Harmonize aliwaahidi mashabiki zake kwamba kuna collab na Nicki Minaj, Chris Brown, Harmonize alishawahi kuzungumza miaka kadhaa imepita. Sasa labda kwenye hii album ambayo inaita 31 album, je, labda miamba hiyo ama mastaa hao huenda wakawa humo ndani ama
Tusubirie ajayo yanafurahisha.
kwa huenda yajayo akafurahisha.
Yes, ndio maana nimekuambia kila kitu kitakuwa okay.
Hebu tupe dokezo kidogo labda za ndani hasa.
Brother, mimi sio chawa.
Wewe ni nani hasa?
Sawa. Mimi sio chawa. Sawa.
Kwani kuna baadhi ya watu wanakuitaga chawa?
Mimi sio chawa, si ndio yule ambaye anakupa siri ambazo hata siri zingine, yaani chawa ni mtu ambaye anakupa siri, afu siri zenye hajaambiwa na wala hazijui. Yaani analopoka kuongea tu. Afu mwisho wa siku zinamkosti. Wapi? Kwenye vikao. Babu vipi? Mbona umeongea hivi na hivi na hivi na hivi?
Sasa masuala ya kujibujibu kama yote yani kabisa, yani sipendi, si ndio bana, kutia mchanga kitumbo changu kwa mdomo wangu au kwa wewe uniforce nijibu kitu ambacho hakina ukweli.
Kwa hiyo unakwepa hilo. Sikuforce na imani wewe ndio semaji la Harmonize.
Sasa hiki ninachokwambia hakina ukweli ndani yake, bado sijadukua hicho kitu.
Kwa hiyo hawa mastaa hawamo ndani ya album ya 31.
Huo mtazamo wako nimekuambia ajayo yanafurahisha.
Lakini labda umesikiliza moja ya ngoma ama collab ndani ya album.
Nimesikiliza ngoma nyingi sana, nyingi sana, na wewe wala uzijui, mimi nazijua nyingi sana, japo kwamba sio zote za kwenye albamu, lakini nyingi sana.
Ngoma hii. Okay. Ngoma ipi imekukosha zaidi?
Siwezi kuizungumza wewe. Yaani tu yani nidukue ngoma ambayo ipo kwenye albamu yake nizungumzie hapa.
Kwamba hii bwana, kwamba wewe, kwamba bwana
Ah, wanataka simu ziite hapa sasa hivi tuanze kupiana piana stress, mimi sitaki mambo hayo.
ni faida ya watazamaji wape kidogo.
Nimekuambia ajayo yanafurahisha. Wasongeshe tu, waweke mabando yake soon, mambo mazuri yanakuja.
Kwa hiyo wasanii wa Marekani wako wangapi kwenye album?
Wako wengi tu. Wa Nigeria au Marekani, Afrika Mashariki hapa, Magharibi, Asia, wako wengi tu. Kuna chuma kutoka Morocco hapo ipo ndani.
Marekani. Ah, chuma kutoka Morocco.
Hicho kidogo na kudogoza dogoza kwa sababu simemwona pale kwa ndege anapiga piga paza paza sauti. Yule kidogo ndio maana nimekudokozea kwa sababu mmemuona. Ndio maana nimezungumza kuna chuma kutoka Morocco hapo.
Imevimba ndani pale.
Kwa Zeche hapo.
Okay. Nigeria wangapi?
Nigeria siwezi kulijibu.
Maana kuna
Ila wapo. Nigeria wapo, ila siwezi kuongea na wangapi na nani na nani. Japo kwamba nawajua.
Labda Davido, Rema moja wapo yumo.
Nimekuambia wapo. Yajayo yanafurahisha.
Okay. Au sio bwana?
Kwa Marekani wapo. Wangapi? Yajayo yanafurahisha.
Okay. Labda South Africa nani yumo South?
Wapo, lakini yajayo yanafurahisha.
Vipi, labda awamu hii, maana kipindi kile tuliona remix ya Single Again Harmonize na Ruger. Labda vipi Ruger yuko ndani ya hii album?
Yajayo yanafurahisha. Wapo, nimekuambia Nigeria wapo, lakini yajayo yanafurahisha. Wa South Africa wapo, yajayo yanafurahisha. Amerika wapo, yajayo yanafurahisha. Uarabuni hapa Morocco wapo, yajayo yanafurahisha.
Okay.
Jamaica yupo, yajayo yanafurahisha. Hapa hapo Jamaica.
Uganda kule kwa Eddy Kenzo vipi? Harmonize kafika?
Uganda tujaingia.
Kwa hiyo kwenye hii album wasanii wa Uganda hawapo.
Kuna Kenya, Kenya yupo na Rwanda yupo.
Kenya nani yupo? Jaguar ama Bien?
Yajayo yanafurahisha. Tutasikiza hapo hapo Melody.
Mzee wa kioo kioo.
Yule kashapotea sasa hivi. Na hana mipango.
Kwa hiyo Jaguar hayuko kwenye album.
Usimzungumzie Jaguar, Jaguar yupo kimziki kashapepea muda. Yaani tunampa ya time tu hapo. Yaani Jaguar yupo kwenye albamu ya Harmonize. Tutakuwa tunaumwa sisi.
Okay. Lakini kuna comment moja, jamaa mmoja amecomment anasema kwamba nitafurahi endapo kama nitaona Diamond Big yuko ndani ya album ya 31.
Hiyo nadhani kaliongelea hayupo kabisa na tumhitaji kabisa. Yaani tupe upepo sisi. Kitendo cha kuwepo Diamond Mose tunampa ya time sisi yeye.
Mbosso vipi, yuko ndani ya album? Unafikiria sana au unaogopa kutoa siri?
Mbosso. Yajayo yanafurahisha. Lakini Watanzania wapo.
Mzee wa Viola,
Mzee wa Viora, mzee wa Power.
mzee wa Power.
Yanafurahisha yajayo, lakini Watanzania wapo.
Au sio bwana? Mario vipi? Au ndo mwenyewe Mario ni nyumbani tu pale?
Yanafurahisha yajayo. Wengi sana wapo kibongo bongo.
Okay.
Na kuna msanii hapa nikimtaja hapa sasa hivi, hata sasa hivi dunia itashtuka. Yuko kibongo bongo hapa hapa.
Yuko ndani mle. Kwa Zuchu huyo. Mtoto wa Jacopa huyo.
Zuchu sio yuko na nani unashemela? Sasa anakujaje huko avunje miko? Umeelewa sijui. Lakini tunamhitaji. Ila haiwezekani sasa.
Kwa hiyo huyo mwamba mmoja yuko ndani, atakuwa Alikiba huyo. Atakuwa yo yuko ndani.
Kuna msanii mkubwa sana hapa Mkongo wa kiume, kuna msanii mkubwa sana Mkongo wa kike.
Yuko.
Wapo ndani.
Wakongwe wenyewe.
Na huyo Mkongo mwenyewe alishapiga na Crazy GK.
Yuko ndani Crazy.
Yuko ndani.
Alishafanya kazi na Crazy K.
Yuko ndani.
Okay.
Kwa hiyo tufurahie mazuri, tufurahie Vitamin Music, tufurahie dunia nyingine ya muziki soon.
Nimeona wengi wanamtafsiri Harmonize kama anawaaibisha wasanii ambao walichonga njia, walitengeneza njia kwamba vijana piteni humu. Wale wasanii wa zamani ambao labda waliisha album moja, mbili, tatu.
Umeshasema wao ndo walitengeneza miundombinu. Sawa? Wao ndo wametengeneza barabara kwa uchochoro mpaka sasa hivi imekuwa na lami, si ndio? Kwa hiyo hao hawadhalilishwi.
Bado tunawapa heshima yao kwamba mlichokifanya basi sisi tunaweza kufanya zaidi ya kwenu nyie. Yaani tunaendeleza, yes. Kwa hiyo tunawapa heshima yao kwamba nyinyi mmefungua njia, lakini sisi madogo janja tunafanya vikubwa ambavyo nyinyi mlikuwa mnatamani kuvifanya, na hata hao mablaza vile vile wanapiga makofi wanasema yes, kweli tumekuza vijana wa kisasa na wanafanya muziki mzuri na wana uwezo mkubwa wa kufikiria na wanatoa albamu kadhaa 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 kama Harmonize. Tunataka wasanii kama Harmonize ambao wanataka kutoa albamu. Nataka tuone wasanii. Yaani mimi ningependa sio kushindana tu nyimbo nyimbo nini, tushindane hadi kwenye albamu. Mwambie wewe si mkubwa, toa albamu na wewe basi. Mwamba ameshatangaza kutoa albamu. Akitoa albamu na wewe usiku wake kandamiza albamu yake juu yake tu, afu tunachuana.
Mwamba kachie.
Sio tunatoa sijui ngoma sijui nini nini songi moja na wewe umetoa songi limebuma. Songi moja songi limebuma. Ah ah. Yani sasa hivi ifikia tu tushindane kialbum. Unajua zile kwa sababu huku tumeshatoka kushindana shindana vijimbo vijimbo kimoja kimoja huku. Kwa sababu huku tunamjua Mwamba ni nani ambaye anaweza kutoa nyimbo tatu na zote zikakaa sehemu moja.
Mwamba anajulikana.
Harmonize kwani uongo? Mara ngapi akashatoa? Katoa niwezi hapa. Hawaniwezi tena. Nana na Big anaweza. Down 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 iko wapi? Charlie. Katamu Charlie.
Kwa hiyo kwa hapa alipofika Harmonize hawezi kudrop tena, yani kushuka.
Hapa anaanza kushuka. Wamejitahidi, wamepambana sana kumshusha. Kwani Baba Levo ametoa safi kwa sababu ya nini? Walipambana sana kumpoteza Harmonize. Harmonize kazi yake ni kumwachia Mungu na kumwomba Mungu na kutoa Vitamin Music. Huyo kafika mjini. Kuimba tuona kitu kingine. Kuandika mziki mzuri na kuandika mziki mzuri na kuimba mziki mzuri, basi ndio kitu ambacho kimembeba.
Hamna manyanga pale.
Eh? Manyanga nini? Babake mwenyewe tunajua mtu wa dini kali.
Kwa hiyo ni maombi tu.
Sasa je, mzee muda wote kitabu hiyo. Kwa hiyo manyanga manyanga sidhani, lakini babake ni mtu wa kitabu, kwa hiyo lazima aondoke. Wewe ukimfanya mabaya, babake anaomba kule.
Bwana, jambo kubwa ilikuwa ni album ama maandalizi ya album ya 31 ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye alinolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnafahamu hilo kwamba WCB msanii wake wa kwanza kabisa ambaye aliitambulisha lebo ya WCB ni mwanamuziki Harmonize akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Na kipindi hicho mwaka huu 2016 ndio ngoma ya kwanza ya Harmonize akiwa WCB, ngoma ilitoka inaitwa Aiyola. Nakumbuka kipindi hicho Diamond alimtuma kijana wake akaleta maeneo fulani nilikuwa nafanya kazi, akaleta flash ikiwa na hiyo ngoma, na ngoma hiyo nikaipeleka TBC kwa mshikaji wangu anaitwa VJ Bavon. VJ Bavon kipindi hicho ananyoosha kweli kweli, mzee wa Beat Agenda. Ile ngoma ya Aiyola ikapokelewa na VJ Bavon, akaendelea kuicheza ama kuipiga pale TBC kwenye kipindi chake cha Beat Agenda miaka 2016. Nadhani mtazamaji wengine mlikuwa mpo mikoani huko mkiendelea kuhaso ili muweze kufika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ndivyo hivyo, meneja amezungumza hicho ulichosikia. Kwa hiyo kazi kwako mtazamaji, unaweza kudrop comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Unyama ni mwingi sana. Subscribe hapo chini uendelee kupata taarifa zetu, maburudani, maunyama kama haya na madini mengi ambayo mtazamaji unatamani kuenjoy. Asante sana kwa kuwa nasi.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.